Leo ni siku ya ngapi unatumia dawa?
Leo siku ya 9.
Ya 9. Okay. Siku ya 9. Unaweza kuniambia nini ndani ya siku 9?
Kivipi?
Yaani maendeleo ya siku 9 na mafanikio yake na kutofanikiwa kwake. Sindano inauma lakini pole.
Sindano hii haizoeleki.
Hii damu bado kidogo haizoeleki. Ugonjwa tokea upate hadi leo ni muda gani dadangu?
Miaka 25.
Miaka 25. Swali langu, ukitizama miaka 25 na ukatazama siku 9 unapata picha gani?
Kwanza labda niseme
Mm.
nikasema na bahati sina Mwenyezi Mungu, nilikuwa siumwi yani.
Mm.
Siumwi, naendelea tu kunywa dawa zile za ARV, lakini sipati changamoto ya kuumwa, labda sana sana labda malaria ambayo natibu inapona
Mm. Mm. Mm.
hivyo.
Okay.
Nimeanza kunywa dawa.
Mm.
Kabla sijaanza kunywa dawa nilisikia upande huu unaniuma sana, kama nawaka moto upande wa kulia, kwanza hapa juu hapa chini ya ziwa hapo unaniuma.
Mm. Upande wa kulia. Mm. Mm. Mm.
Labda ndio hiyo mabadiliko ambayo nimeyaona baada ya kuanza kutumia dawa hizi
Mm. Jifute mama, jifute usi. Mm. Mm.
hiyo ndani ya siku 9 sijasikia tena hayo maumivu.
Mm.
Maana ilikuwa hata wakati mwingine nikila, alafu pia
Ah. Mm. Mm.
nilikuwa napata mkojo unakuwa yani njano ile iliyopitiliza inaenda kwenye
Mm.
nani, sina kidogo
Mm. Mm. Mm.
njano sana, yani kuzidi, inaenda kwenye kama kwenye hiyo kidogo.
Mm. Yaani njano iliyopitiliza. Mm.
Lakini pia nilivyoanza kunywa hizi dawa
Mm.
sijaona, labda sijui kwa sababu ya maji mengi na kunywa, lakini sijaona hiyo hali,
Mm. Hujaona hiyo hali. Kwa ndani ya siku 9 tumepata yale maumivu ya mkono wa kulia yameisha kabisa,
yameisha kabisa. Hayo ndio yalikuwa mageni katika mwili wangu.
yalikuwa mageni katika mwili wako. Na haya umeanza kuyapata kwa kipindi kipi?
Haya
Mm. Au umedumu nayo kwa muda gani kwa lugha hii?
maumivu sijadumu nayo muda mrefu.
Mm.
Kama nilivyokuambia mwanzo dokta kwamba nilikuwa sina changamoto ya kuumwa.
Mm.
Kwa hiyo nilipoanza kuumwa huu upande nilishtuka kwanza.
Mm. Mm.
Nikahisi lazima atakuwa madhara ya dawa kwa sababu nimekunywa muda mrefu.
Mm. Damu kwenye muda mrefu.
Nimekunywa miaka 25 na kijana na miaka 25.
Mm.
Kwa hiyo nimezinywa muda mrefu sana. Sasa nikawa na hofu kwamba huenda nishapata tatizo lingine sasa, aidha kwenye figo, kwenye ini.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu kwanza sina kawaida ya kuumwa tumbo. Mimi nikiumwa sana labda kichwa, hiyo malaria hivyo, lakini kuumwa tumbo, yani siumwagi tumbo kabisa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikawa na wasiwasi sana.
Mm. Okay.
Lakini hilo tatizo lilikuchukua muda mrefu, kama nimesikia kama miezi 2 hivi.
Kama miezi miwili. Kipindi chote unatumia ARV. Kwanza umebadilishiwa mara ngapi ARV kwa kipindi chote hicho ambacho ukiwa umeishi na changamoto ya
Nimewahi kubadilishiwa mara mbili, mara tatu sasa niseme.
mara tatu?
Yaani ile ya mwanzo niliyopewa, nimepewa tena mwaka huu.
Mm.
Yaani
Kwa nini mara ya kwanza ulitoka hatua fulani kwenda hatua nyingine, hatua nyingine? Sababu gani daktari zilimfanya kubadilishia dawa mara hizo?
mwanzo kabisa wakati naanza kutumia hizi dawa zilikuwa zinanisumbua sana.
Mm. Masumbufu yalikuwa ni yapi na yapi?
Yaani najisikia vibaya, Yani siwezi kula, najisikia kizunguzungu, yani mwili unakosa nguvu.
Mm.
Nikaenda kumwambia daktari, akasema hapana, hizo ni dawa kwa sababu ndo umeanza.
Mm.
Lakini ile hali ikaendelea, nikarudi tena, akanibadilishia, akanipa dawa zingine.
Mm. Mm. Mm.
Nimezinywa dawa zile kwa muda mrefu, sikuwa na changamoto yoyote.
Mm. Mm.
Na juzi nafikiri mwaka huu mwanzoni ndio ilikuwa siku yangu ya kwenda hospitali.
Mm. Hospitali.
Nikaenda nikapima viral load, nilipima lakini hawakwambii, wakanibadilisha zile dawa sasa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini miezi ile ile wakanipa makopo mawili kwa miezi 6.
Mm. Mm.
Sasa sikuwauliza chochote, nikasema ngoja niende nizitumie nione kama zitaniletea changamoto.
Mm.
Lakini nilivyorudi nyumbani nimeendelea kuzitumia mpaka sasa hazijaleta changamoto.
Mm. Ya kwa kuuliza kwa nini
Sikuuliza.
kuuliza. Okay. Ningeushauri upige picha hii. Si una simu ya kupiga picha?